Pole bwana kwa kuweza kupoteza mchezo bwana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, lakini timu yetu imecheza vizuri sana. Imecheza vizuri sana. Kiukweli mimi kama mimi sina deni nao.
Ndio.
Wamepambana.
KHALID Chokora, mimi nahitaji kufahamu kwa namna ambavyo uliona game plan mlioingia nayo kabla ya kupewa kadi mlionekana kuwasumbua na mlikuwa hamjaruhusu goli lolote. Vipi mchezo kiujumla, unaona baada ya kadi ndio iliwaathiri sana?
Of course pia ilichangia kwa sababu pungufu ni pungufu na wachezaji wakiwa 11 11. Kwa hiyo imetokea, lakini ni moja ya mchezo kwa sababu kwenye mchezo vitu kama hivyo, red card, kadi ya njano, kushinda, draw ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo only kwamba timu imeperform vizuri, imecheza vizuri.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha katika mchezo wa leo kule ugenini kwa kutoka kwa timu yako?
Kiukweli kwamba beki zilicheza kwa disiplini kubwa yani. Yaani wamenifurahisha sana mabeki. Ingaje sisi leo tulikwenda kwa nia na mazumuni kwamba tupate matokeo yoyote, ikiwezekana kwamba tupate hata draw au tushinde kigoli hata kimoja, lakini kilichotokea wana Simba na imani mimi kama mimi na wengine pia wataniunga mkono kwamba timu leo imeperform vizuri, hatuna deni na wachezaji walijitoa kiukweli kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya Simba yetu.
Ndio, KHALID Chokora, una nini sasa cha kuwaambia mashabiki wenzako wa Simba?
Yeah. Ni kwamba tunarudi nyumbani, timu inarudi nyumbani. Basi tunakuja kupambana kwenye ligi ili mwakani tutajipanga, tunaenda tena klabu bingwa na imani kwamba tutasogea mbali zaidi.
Shukrani sana.
Yeah.